Mi sio mtaalamu wa afya, sio daktari.
Sawa, japokuwa nakutana na watu wengi
Wanaofanyiwa operation wakina mama
akina mama wanafanyiwa sana operation kuliko kipindi cha miaka cha nyuma. Tatizo la nini akina mama wengi wanafanyiwa operation? Tatizo lake kuu kama zamani.
badala ya kujifungua kawaida.
Zamani kulikuwa hakuna hospitali, lakini watu walikuwa wanazaa watoto mpaka 16, watoto 10. Leo hii mtu anakuwa na mtoto huyu au wawili, anasema kizazi kimeharibika mpaka mnafanyia operation. Tatizo mnalijua?
Hem, tuambie leo tatizo hapa.
Tatizo lililopo, moja, madawa haya ya uzazi wa mpango tuyaangalie sana, ni mazuri ila yana madhara.
Yana madhara pia. Okay.
Zamani walikuwa wanatumia dawa za asili, mtu anavaa ili anakuza mtoto, anakuwa mpaka atakapofikisha umri, atakapoamua kwamba apate mimba, anatoa ile dawa, anadaka mimba kwa mume wake. Cha pili, akina mama wengi wanasema sisi dawa za asili, ukitumia dawa za asili hawataki kutumia, wanataka dawa za kisasa. Hizo dawa za kisasa moja zinasababisha kwenda kuharibu kile kizazi, sawa? Ndio maana zinatokea na kansa za vizazi. Zamani hazikuwepo hizo.
Kansa za vizazi. Kwa sana ni vitu vya ya kemikali haya, madawa dawa, vyakula nini.
Ya kemikali ile. Sawa. Kwa hiyo hivyo vinasababisha mtu kusababisha kwamba awe na madhara katika kizazi chake. Na pili, kingine, vyakula tunavyotumia navyo vijaribiwe kupimwa, ili kwa afya ya binadamu vinakuwa na mafuta sana, ila vina madhara. Tujaribu kutumia mimea tuliyokuwa tunatumia huko nyuma.
Sasa watu wa mjini watasema hiyo mimea hakuna.
Watasema
Mimea hakuna hiyo. Dar es Salaam kwa mfano, chipsi. Wewe unakulaga chips?
Viazi mviringo ndio vinalimwa huku Mbeya kwetu huku.
Viazi, chipsi. Sasa vile vikitengenezwa katika mfumo wa chipsi unavijua? Vinawekewa yai, mafuta mengi kidogo, weka na kachumbari na vitu gani vingine hapo.
Sasa yai ni kuuliza, mayai haya wa kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa?
Ya kisasa, ya kisasa.
Hasa kuku wa kisasa, yule kuku si unamlisha madawa? Hasa yale madawa ndio unaenda kula wewe, hayata kuzuru unayotumia hayo mayai. Kuku kwa siku anataga mayai mawili, si ni madawa yale ndio unaenda kula, hayata kuzuru, hayataharibu seli zako wewe za kulinda na magonjwa.
Kweli. Kwa hiyo uchawi uko hapo kwenye matumizi ya hivyo vitu vyenye kemikali.
Navyo vinachangia.
Sasa mambo yanaweza asiepukike. Kwa sababu gani? Kuna chips nini mtu anaweza kaepuka. Lakini ulizungumza hapo mwanzo ukasema hata vyakula kwa mfano mahindi, mpunga wakati unatengenezwa, mboga za majani, sijui maharage nini, vyote hivi vinatumia mbolea.
Sawa, vinatumia mbolea.
Na mbolea za siku hizi ni hizo ambazo za kisasa zenye kemikali.
Sawa.
Mpaka matunda yanazalishwa pia kwa mbolea zenye kemikali.
Sawa.
Kwa hiyo sumu inaweza umesema hapa manake sumu inaweza ikawepo vyote huko. Kwa hiyo kuna vingine sasa kwa haviepukiki.
Kama kipi?
Kuna ugali kwa mfano.
Ugali. Ugali inatakiwa kama ugali, sawa? Chakula unachotakiwa ule wewe, tumia mbolea za asili, samadi za kupandia kwenye shamba, mbona zinakuza mmea mpaka unakomaa.
Sasa hapo unatuambia tuanze kulima mashamba yetu wenyewe
Tulime mashamba.
ya chakula vyetu wenyewe.
Nikakuonyesha muhindi niliotumia samadi, alafu nikuonyeshe na muhindi niliotumia mbolea, utakapojua kwamba kumbe utofauti uko hapo.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Sasa turudi nyuma pale kidogo kwenye dawa ya ukimwi hamjapata mpaka leo.
Auliza baba.
Hawajakuletea mpaka leo.
Bado.
Bado.
Itabidi nikiipata nitaenda kuipima kwenye maabara kwamba hii dawa inatibu kweli, inaendelea kutibu au la, kwa sababu ile miti naijua.
Yeah. Unaijua mpaka leo.
Mpaka leo kitu kikiingia kichwani humu hakitoki.
Kwa hiyo haujawahi kwenda kuichukua.
Dawa kwamba nikaifuate porini, niliitumia mimi kama mimi Kwa ajili ya kulinda afya yangu, si wale wakakaidi ile amri.
Ili ya ukimwi hiyo. Kwa ulivyoitumia wewe ikakusaidia. Ilikuwa ni kinga au ni nini?
Ni kinga.
Ni unaitumia kabla ya kuumwa au baada ya kuumwa?
Kabla hujaumwa.
Ina maana ukitumia hiyo, ikitokea hata umekutana na mtu ana virusi vya HIV, huwezi kupata ugonjwa.
Hasa sisi kanisa letu hili kutembea ovyo ovyo na wanawake ovyo ovyo inakupa adhabu, huwezi.
Adhabu gani unapata?
Unaumwa.
Unaumwa. Kwa ukitembea na wanawake ovyo ovyo. Kwa hiyo wewe uaga kwa mfano sasa uaga hautembei na wanawake wengine zaidi ya mke wako.
Na wanawake watatu hapa.
Wako watatu. Siku moja moja hapa pembeni pembeni kidogo.
Haipo. Ndio maana mimi kuzurura ovyo ovyo hakupo babu.
Kwa hiyo kwenye dawa pale ile unaitumia kabla.
Inaitumia kabla.
Lakini itakuzuia kupata siku za mbele.
Itakuzuia.
Itakuzuia kupata au inakuponesha tu?
Kukuponyesha ugonjwa huo. Hapo ndio sijafanya kwenye maabara, kwenye kwamba mtu aliyeathirika akitumia hii dawa anapona. Hapo sijaifanyia nini utafiti wake.
Sawa. Sasa wale waliharibu nini hiyo dawa? Ndio fedha.
Yaani hizi dawa nikwambie. Huyu kwa mfano wewe umekuja unaumwa, umezidiwa. Wamekuleta hapo naumwa. Itabidi kwanza nikuhudumie upone. Sawa? Wewe ukirudi ukienda nyumbani si umepona? Ndio utakujaga, baba nimepona. Shukrani hii hapa. Hasa utakuta mtu mwingine unafika leo leo hapa naanza kukutoza fedha, na wakati huo umeumwa, hizo hela utazikuta wapi? Na hizo dawa nitakazokupa hazitafanya kazi kama ningekupa tu bure kwamba bwana nikusaidie. Sawa, utapona. Kwa sababu nina imani utapona na utarudi.
Sawa. Siku ile wakati umeenda na yule mama porini kule ambako ulikuwa umeambiwa muende kwa maana ya mkafata hizo dawa, matokeo yake mlilala. Mlijikuta mmelala tu, mlijisikia bwana tulale?
Jua likazama ghafla, kwa sababu mimi nilipokuwa naondoka huko alipokuja kunifundisha, nilipofika kule, ila ninipa tahadhari kwamba ukienda polini hutarudi ila mtalala. Na kwa kweli nikaona ni hali ya kawaida kwa sababu inanitokeaga mara nyingi.
Kwa jua lilizama ghafla. Kulikuwa tu kama hivi, mwanga mkubwa, lakini ukashangaa tu
giza likaanza. Kwa sababu si maandiko ya mtu aliniambia mapema. Sasa mtu akikwambia mapema hawezi kukupa shida ukashtuka. Tulilala, kesho tukalala salama, tukaamka salama, tukarudi wazima wa afya. Hakuna aliyeumia wala nini, hakuna njaa wala nini.
Sasa pale porini kulikuwa kuna magodoro, vitanda.
Porini unalala kwenye nyasi ndugu yangu, kwenye milima porini ni mbali, hakuna hata nyumba wala dalili ya nyumba.
Kwa mlilala hivyo hivyo. Aise.
Naam.
Ni hatari.
Sio hatari, ni hali ya kawaida.
Hapana, wewe labda kwa sababu umeizoea.
Mimi nimezoea.
Unaweza kuona ya kawaida, lakini kitendo cha umekaa hapa, giza likaanza kuingia ghafla. Sasa ile giza ambalo najiuliza hapa, lilikuwa mliliona nyinyi wawili tu au ni ulimwengu wote au hilo pori lote labda lilibadilisha yeye huyo mtu kulifanya lionekane giza?
Ila giza mimi hapa nilipo. Aliniambia utaenda milimani, ila ukichimba hiyo dawa hutarudi nayo, hatungawahi vipi, ili utalala milimani, kesho yake ndio utafikisha hizo dawa hapa nyumbani.
Sawa. Sasa kwenye kanisa hapa.
namba
Vipi? Bonyeza, endelea tu kubonyeza. Umeona? Kwa hiyo sasa
naam,
kwenye kanisa hili hapa.
Naam.
Kuna vitu nataka tuone.
Twende.
Lakini kabla ya kuona kwanza, ndani kuna nini na nini?
Ndani kuna ngoma, kuna ngwaya, kuna msalaba.
Ngwaya. Kwaya ngwaya.
Ngwaya hizo wanazopiga si ngwaya hii. Manyanga si
Manyanga.
Zipo.
Zipo humo ndani.
Sawa. Kwa wakati mnafanya ibada huwa ni kama vile kwenye makanisa mengine. Anasimama mtu pale anaanza kutoa neno.
Anasoma, kuimba basi. Na mnapofunga jioni atawasomea neno, basi mtarudi.
Okay.
Ila tunawekaga na dawa ya kunywa mnaporudi.
Dawa ya aina gani?
Dawa za miti ya asili ya majani.
Kwa ajili ya nini hiyo dawa mnaweka?
Kwa ajili ya kukuimarisha mwili wako uwe imara. Sisi tunatumia dawa za asili za kunywa.
Kabla kuingia au baada ya kutoka?
Dawa tunatumia baada tunapotaka kurudi nyumbani sasa. Sawa, ndio tunakunywa ili tunajiandaa kurudi. Okay, wanaleta dawa. Kuna chungu mle kanisani nitakuonyesha.
Chungu kipo cha dawa?
Tunachowekea dawa.
Okay.
Sawa. Tunatia na maji ndio wanaleta kanisani tunakunywa.
Sawa sawa.
Okay.
Haya, ngoja basi tufike katika eneo hapo.
Sawa.
Kanisa hili hapa liko mbele yetu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tutalishuti vizuri, utaliona, tutaingia mpaka ndani, tuingie hilo kanisa tuone madhabahu yenu iko vipi, utuoneshe pale vitu, namna mnavyofanya ibada yenu.
Sawa.
Lakini sasa kingine hapo,
Namba.
kwa sababu ni uganga unafanya tiba asili.
Tiba asili.
Lakini Biblia sasa inaruhusu uganga asili au hairuhusu?
Biblia inaruhusu.
Inaruhusu. Kuna kifungu inasema au nyinyi tu kwa ufahamu wenu mnaona inaruhusu?
Kwa ufahamu wetu tunaona inaruhusu kwa sababu tiba asili ya mimea kama mimea hata kwenye Biblia ipo.
Haya, ngoja sisi tufike tuone.
Sawa.
Kwa hiyo tuko hapa na tunataka sasa tuingie ndani, na kanisa ni hili hapa kama ambavyo unaliona. Sababu sisi ni watu wa content, watu wa kufanya vipindi, mikasa, vitu fulani ambavyo unaona sio vya kawaida, lakini sisi tunakuja kuvifanya. Kwa hiyo tuko hapa sasa, natembea tuweze kuingia ndani, tuweze kuona kanisani pako vipi, mambo mengine na kila kitu tuweze kukiona pia. Kwa hiyo mzee ndo huyu hapo kama ambavyo umemuona, tunaingia ndani. Sasa mzee, shika hii mic.
Naam.
Sasa hiyo utakuwa ukiongea unaiweka tu hapa karibu na mdomo wako.
Sawa.
Ehe, utakuwa unaiweka tu karibu na mdomo wako. Twende.
Sawa.
Kwa hapo ndo kanisani.
Hapa ndio kanisani. Karibu.
Tunashukuru.
Asante.
Hili ndio kanisa.
Sawa.
Ehe. Kama unavyoona juu kwa mjaweka nini ile? Hamjaweka nini ile juu?
Juu tumewezeka kwa bati.
Kwa bati eh?
Unavyoona.
Ehe.
Sawa.
Kwa tuko hapa kanisa. Ulisema kuna msalaba, uko wapi?
Msalaba tunafunga nguo hapa kama ishara ya msalaba huo hapo unaoona hapa. Tunafunga nguo nyeupe yenye msalaba hapa. Inasimama hapo, inashuka hapo. Kwa hiyo waumini wanakaa humo mpaka kule huku wanakuja huku wanakaa.
Waumini wanakaa huku pembeni.
Wanakaa humo pembeni mpaka kule tunakaa tunazunguka.
Kote huku.
Kote huko.
Wanakaa pembeni.
Sawa.
Muongozaji anakuwa anakaa wapi?
Mwongozaji anakaa hapa, anakuwa karibu na barabara ambayo ndio mimi hapa, na msalaba ambao unafungwa hapa.
Anakuwa karibu? Na msalaba. Ehe, sawa. Sasa kwenye makanisa mengine kuna kitu kinaitwa madhabahu ambako anakuwa yule kiongozi, ndo hapo.
Naam. Sawa. Ndio hapa.
Kwa hiyo madhabahu yenu ndo hii hapa. Sawa.
Sawa.
Ehe, sasa hapo pembeni kuna vitu hapo nimeona. Hizo ngoma.
Kuna ngoma hapa, kuna ngoma hizi hapa unazoziona ndio tunapiga.
Maiki iweke karibu.
Na ngwaya hizi hapa ndio manyanga haya hapa tunapiga. Na aka kajembe naka kaona hapa mbele aka mtu akiona hapa tunaimba, ameonyesha dawa, ndio anaenda na aka kajembe anachimba.
Anakuwa anachimba. Ngoja nikuwekea hapa hii mic.
Anachimba dawa. Sawa.
Anakuwa anachimba nini?
Dawa kwa mfano ameona dawa, Mungu amemwonyesha hapa dawa, ndio anaenda anachimba na aka kajembe.
Mungu akimuonesha dawa.
Si humo mkanisani.
Anakuwa ni Mungu au anakuwa ni wale nani? Yule anayetokea yule.
Hiyo ni mizimu, kama mizimu imemwamsha hapa, dawa imeonekana, naenda nachimba, analeta, tunaitumia wote kwa pamoja.
Sasa mizimu iliwataka nyinyi ndio mfungue kanisa? Mizimu ndio yenyewe inafungua kanisa. Mliwataka nyinyi, inapenda hivi mnavyofanya kwenye hili kanisa?
Mizimu ninayopenda kwa tuwe na kanisa.
Ah. Sawa.
Sawa.
Tuchambue kimoja kimoja hapo sasa. Baada jembe tayari hilo, vingine.
Hapa kuna ngwaya ndio hizi hapa. Hizi hapa. Sawa, na zingine hizo zilizobaki hapa.
Huwa zinapigwaje hizo?
Hizi anazopiga hapa. Hizo naweza nikafungua. Wapo wataalamu wa kupiga, sawa? Japokuwa mimi sio mtaalamu sana. Anashika hivi hivi, sawa? Ndio anapiga kufuata na wimbo unavyo kwenda.
Ah.
Sawa? Na mwingine anashika hizo na mwingine anashika ngwaya zingine hizo.
Hapo mnakuwa mnaimba.
Hapa tunaimba.
Ah. Okay.
Sawa.
Na ngoma?
Ngoma wapo wataalamu wa kupiga, mwingine anapiga hii hapa zikiwa zimekauka, na mwingine anashika ile na mwingine ile ndogo pale. Sawa.
Wewe unapigaga ngoma? Wewe unapigaga au unaimbaga?
Mimi napigaga kale kadogo kale.
Kale kadogo kule.
Kale kadogo haka. Kufuatana na wimbo wanavyoimba, na nashika hivi haka kangoma, napiga kufuatana na wimbo unavyokwenda.
Ah.
Sawa? Baba.
Sawa.
Na huku tutakuwa tumevaa sare nyeupe ya kazi, nguo nyeupe tunazovaa.
Ziko wapi hizo nguo nyeupe?
Zipo kila muumini Jumapili ndio tunazivaa hizo nguo.
Ina maana ina msalaba na yenyewe.
Kuna nguo zenye msalaba
Wewe unavaa ina msalaba, ina ambayo haina msalaba.
hii ambayo ina msalaba.
Ambayo ina msalaba. Unavaa tu Jumapili au hapo unaweza ukavaa pia ukatuonesha?
Nitavaa nitakuonyesha.
Utatuonesha pia. Ehe, sawa. Ile imeharibika hiyo ngoma.
Sawa. Hiyo ngoma imeharibika ndio tunataka tuitengeneze, ila kwa upande wa huku huku ndio nzima nzima, ila huku tutabadilisha ngozi nyingine ya kuweka huku baba.
Ah.
Yeah, okay.
Sawa. Kwa sasa ambaye ni kiongozi mkuu ambaye huwa anakaa hapo, kuna hiyo madhabahu hiyo.
Naam. Sawa.
Yaani ni kama vile tunaonaga labda mchungaji, askofu.
Ndio mimi mchungaji ndio nayekaa hapa.
Ah, wewe ndio mchungaji mwenyewe. Ah.
Wafuasi wanaanzia, unaona hapo hiyo nani ngazi zilivyopangana hapo. Hapo kuja hivi ni wale wafuasi tulivyofuatana madaraka, na huku tulivyofuatana madaraka mpaka pale. Kuanzia pale palipobonyea kwenda kule ni wa ngazi za chini mpaka kule mlangoni, na hapo kuanzia hapo kwenda kule ni wa ngazi za chini mpaka kule.
Ah.
Sawa?
Sasa kabla hatujatoka humu, tungependa utuoneshe nguo hiyo ukiwa umeivaa kabisa na aina ya Biblia ambayo mnaitumia nyinyi.
Naam. Sawa.
Ipo?
Ipo kule ndani.
Si unaweza ukaichukua?
Nikaichukue.
Kwa hiyo mzee hapa sasa ameshaenda kuchukua baadhi ya vifaa, ametuletea hapa ni vile ambavyo huwa wanafanya kila ambavyo inakuwa inafika Jumapili, namna ambavyo wao huwa wanafanya ibada yao. Kwa hiyo nyuma hapo ndio tayari msalaba huo hapo.
Huu ndio msalaba.
Ehe. Kwa hiyo hichi kitambaa huwa kinatoka.
Hii kitambaa baada tunapofunga kwenda watu tunatawanyika kurudi nyumbani, ndio tunakitoa tunaenda kukitunza kule.
Ah.
Sawa.
Ehe, sasa hapo umeshikilia.
Hapa nimeshika hii Biblia.
Ehe.
Tunasoma, wakisha soma tunafafanua neno.
Mhm. Mm.
Tukishafafanua neno, hii Biblia ndio tunaiweka hapa chini, kunakuwa na kiti.
Mm.
Tukishaiweka hii Biblia ndio tunashikaga hii fimbo kama fimbo hii hapa.
Mm. Ehe.
Kila muumini, ndio maana fimbo zingine kila muumini zipo mule.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Ndio basi tunaanza kuimba. Na vifaa tunavyotumia kuimbia ni hizi ngoma na hizi ngwaya hizi
Ah. Mm. Mm. Hiyo Biblia mnaiona kama kubwa sana tofauti na zile Biblia zingine.
hapa. Ni Biblia kama ina vitabu 66. Hii ni Agano la Kale na Agano Jipya ndio tunayotumia.
Ah, imeunganishwa.
Imeunganishwa.
Iko sehemu moja.
Iko sehemu moja. Ndio tunayotumia.
Ah.
Iko kama Biblia zote zinazouzwa madukani.
Madukani. Sawa.
Sawa.
Hiyo fimbo huwa ni ya nini? Kwa nini huwa mna fimbo?
Hizi fimbo ndio dira ya kunionyesha napoenda kutafuta dawa.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Na vile vile hii ni ishara yangu ya kwamba niko kazini.
Mm.
Kwa sababu nikishika hii fimbo siruhusiwi kuwa na mazungumzo ya Ya huko njiani na kufanya kitu chochote.
Mm.
Hii ni kwenda kufanya kazi zangu, kama ni kutafuta dawa, nitachukua dawa zangu nitazileta hapa, na hii fimbo ndio inayotembea nayo. Ishara kama silaha yangu ya ulinzi ya tiba asilia.
Ya tiba asilia.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake huwezi ukafanya kazi bila hiyo.
Kazi zingine za kutafuta dawa kwa siku zingine za kawaida hii naiacha. Lakini kwa Jumapili na maana hapa nimeingia kikazi rasmi.
Sawa. Na hiyo nguo pia na yenyewe ina msalaba pia uliovaa.
Hii nguo ina msalaba huu hapa.
Ina msalaba.
Huu hapa. Sawa. Unaona?
Nimeuona.
Iko hii nguo ina msalaba.
Kwa hiyo tafsiri ya msalaba ulisema ni nini?
Tafsiri ya msalaba hii rangi ya kijani hii ni utafutaji wa mimea hii unayoiona hapa.
Hiyo ya kijani.
Huu kijani huu. Utafutaji wa tiba mimea ya asili ambayo ina rangi ya kijani. Hii msalaba wa buluu ni kama msalaba wa buluu bahari, kama msalaba mingine ambayo ipo ndio tunayoitumia. Sawa.
Hamwezi kufanya ibada bila fimbo.
Kufanya ibada ya siku ya Jumapili bila fimbo, lazima ushike fimbo.
Lazima ushike fimbo.
Lazima ushike fimbo. Kwa sababu hii mizimu inaweza ikakuamrisha labda leo hii ufunga safari, nenda mlimani ule, hasa ukikutana na nyoka au na adui, hii ni silaha ya kukulindia wewe.
Kwa mfano umekutana na nyoka.
Umekutana na nyoka.
Wewe unampiga nayo fimbo?
Nyoka unaweza ukampiga. Ili ukija nayo hapa tunaiosha kwa madawa.
Nini? Nyoka?
Fimbo.
Sasa fimbo si fupi sana na nyoka anakuwa ni
Lakini kama uke kazi umetumwa na kazi ya Mungu kwenda kuifanya, kwamba nyoka kuzuru sio rahisi. Na nyoka mara nyingine kama unaenda na kukimbia.
Anakukimbia. Inaona hawezi kukudhuru.
Hawezi kukudhuru.
Sawa. Kwa hiyo Biblia hii ndio ile yenyewe. Sema hii ni kubwa.
Hii ni Biblia kubwa.
Imeunganika. Si ndio imeunganika?
Inaunganisha na vitabu Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano la Kale na Agano Jipya. Hivi Agano la Kale na Agano Jipya ina tofauti gani?
Kuna mambo ya kale, kuna Biblia zingine za Agano tu Jipya. Kuna Biblia nyingine zilizobeba maagano la kale kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo. Kwa mfano kitabu cha Kutoka Mwanzo kilichopo hapo kipo kilikuwa kwenye Agano la Kale. Sawa? Na mambo mengine haya akina naye Agano Jipya nalo limeanzia mambo ya akina Yohana na mambo mengine. Sawa? Yapo humu humu. Kwa hiyo hii Biblia kama nikikufunulia hapa naweza ukajua, japokuwa humu ni
Hebu tusomee neno lolote basi kutoka kwenye Biblia. Tupe neno hapo.
Neno. Ngoja tukufunulie. Tukusomee kwenye Agano la Kale.
La Kale.
Agano la Kale. Tubasi tuangalie kwenye jua. Tuangalie kwamba tusome Mwanzo 20 mstari wa kwanza tuone anatueleza nini. Mwanzo 20 18. Labda tumute, macho yananisumbua kidogo.
Macho yanasumbua. Sogea tu kwenye mwanga. Kwenye mwanga.
Macho yananisumbua. Wewe nani?
Unataka kumwita kusomea? Au acha tu?
Tuache.
Tuache tu. Sasa kifunike tu.
Naam.
Ifunike tu.
Sawa.
Nataka utuambie hapa. Kuna hii sehemu. Umesema upande waga unakaa kuna wasaidizi kulingana na vyeo.
Sawa.
Mkuu ndo anakaa hapo.
Mkuu anakaa hapa. Sawa.
Ndio kunakuwa kuna kiti hapo au anasimama?
Hapa panakuwa kitabu. Kuna kiti hapa ambacho kile kiti ni cha mviringo, tunaweka hii Biblia hapa. Inakuwa na usawa na Biblia. Hapa niliposimama hapa ndio nasimama mimi kama mkuu. Hapa nafuata msaidizi wangu wa kiume. Hapa mbele yake anafuata mke wangu mkubwa. Hapa panapofuata anafuata msaidizi. Hapo anapofuata anafuata mke wangu mkubwa. Hapa atafuata msaidizi mwingine mpaka hapo. Upande wangu wa kulia huu unaonyesha Anakuwa msaidizi wa kike.
Msaidizi wa kike. Msaidizi wa nani?
Yaani si mapepo wa kike wa kwangu sasa. Kuna wa kiume, kuna wa kiume anakuwa huku, wa kike anakuwa huku.
Manani? Eh. Eh. Aha.
Wanafuatana wasaidizi wengine mpaka pale.
Eh.
Ambao hao nisipokuwepo mimi wanaweza kuongoza ibada, au ukiwakuta wanaweza kukuhudumia kama mimi ningekuhudumia.
Mm.
Au ukiwa na shida yoyote hawa lazima waone.
Ah. Mm.
Bwana nina shida, watakusikiliza na kukuhudumia, kama ni dawa watakupatia.
Mm.
Sawa?
Sasa kuna wakati unatamka Mungu akikutuma dawa. Anakuwa yule anayekutuma dawa siku ile kwenda misituni kutafuta dawa, anakuwa ni Mungu au ni mzimu?
Ile ni mzima anakuja, sio Mungu kama Mungu haonekani kwa macho.
Eh.
Ila anatumia picha ya mtu mwingine, anakuwa ni mzimu. Kwa sababu mzimu leo hii anaweza kaniamulia hapa, katafute mti fulani, kaulete hapa, nitaenda.
Eh. Mm. Mm.
Sawa?
Eh.
Sehemu aliyonionyesha na ramani, nitafika pale, nitaikuta ile dawa, nitaifuata alivyonielekeza.
Mm.
Kama ni kuchuma majani, nitachuma majani.
Mm.
Kama ni kuchimba mzizi, itabidi nichimbe mzizi mmoja ili nisiharibu ule mmea.
Mm.
Manake sisi ni mwiko kuchimba dawa mizizi yote na mmea ukawacha unaathirika. Unachukua mzizi mmoja, mwingine hii mizizi inabaki ili mmea uendelee kuishi, na kesho na kesho kutwa ufanye nini?
Mm. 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 Eh.
Ukahudumie wengine.
Yeah.
Sisi kwa upande mwingine ni walinzi wa mazingira, kutunza mimea.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiangalia sehemu humu pembeni mna miti na nini, ni kutunza mimea na kutunza miti isiharibike ovyo ovyo.
Ah, okay. Mm.
Ndio maana miti mingine ya kupanda tunapanda, na miti mingine ile ya kuna nini ya ambayo haipandiki tunaenda tunachimba hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo.
Ah. Mm. Yeah.
Na tunapewa hivi na serikali kama ujasiriamali hiki hapa kuhusu mazingira.
Hivyo. Kuhusu mazingira au nini? Ah.
Na serikali ya kijiji na kutambua kwamba wewe ni mhudumu wa tiba asilia, ili unapoenda kutafuta dawa wasikusumbue kokote kule.
Eh. Ah, okay. Sawa.
Sawa baba.
Sasa kuna ambacho huku kwa sasa hapo umenitajia wasaidizi.
Naam.
Huku kwingine wanakuwa ni wale wa kawaida, waganga wengine.
Huku ni waganga wa kawaida wengine.
Ah. Sasa hiyo picha ya nini?
Hii picha ni asili yangu ya ufugaji wa mifugo.
Ah, hii eh. Ngoja nijaribu kuzo.
Ujue kwa mimi nilikuwa mfugaji wa mifugo.
Mm. Wewe uko wapi hapo?
Ngoja.
Ndio umevaa nguo nyeupe? Wewe ndio umevaa nguo nyeupe hapo?
Hapa nilivaa shati jeupe.
Shati jeupe. Mifugo iko wapi? Mifugo iko wapi?
Ng'ombe huzioni ng'ombe hizi?
Ah, yaani siku hizi iko wapi?
Zilikufaga zimebaki chache.
Ah.
Zimebaki chache. Nilikuwa ng'ombe zaidi ya ng'ombe 30 hivi.
Ah. Zilikufa na nini sasa?
Zilikuwa zinakufa kwa nguvu za giza na magonjwa mbalimbali. Nimejaribu kutibu, kumbe wamezifanyia maarifa.
Ah, wachawi.
Wachawi.
Ah.
Kwa hiyo hizi ni picha za ng'ombe nilizozipiga, kwamba naweka historia kwa familia yangu kwamba hatua nilizopitiaga ni hizi hapa.
Mm. Eh, ni hizo. Kwa hiyo sasa humu mtu yote anakaribishwa.
Naam. Humu mtu yeyote anakaribishwa.
Hata mchawi, ila tu asifanye mambo yake ya kichawi.
Hata mchawi, kwa sababu sisi hatuchagui mtu yoyote, kwa sababu wote ni binadamu.
Eh. Lakini mchawi sana anafanya mambo mabaya. Mchawi sana anafanya mambo mabaya.
Picha zingine hizi za mifugo yangu hizi hapa.
Ah.
Hizi hapa.
Ni za mifugo pia.
Mifugo.
Mm.
Yaani moto mnatunza kama kumbukumbu kwa familia yangu kuwa nimewahi fanya hivi, hatua nilizopitia.
Ah. Ah, okay.
Hiki kitambulisho cha tiba asilia hiki, mganga wa tiba wa jadi hiki hapa, Na picha yangu hiyo hapo unayoiona.
Ah. Iko. Mm. Asilia. Mm. Eh.
Sawa?
Mm.
Ujue tunatambulika kisheria na serikali.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mhm. Weka hizi.
Hii hapa ni leseni yangu ya kuendeshea chombo cha moto pikipiki.
Leseni. Ah, hiyo.
Kwamba mahali popote napotembea nitembee bila kubugudhiwa.
Ah.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ujue natambulika kisheria mahali popote kuwa mimi ni Mtanzania halisi, nafanya kazi zangu bila kujificha.
Mm. Mm. Sawa.
Sawa. Hapa nyingine au wilaya nyingine kwamba mimi nashughulika na tiba za asilia.
Mm.
Sawa, kuhudumia watu.
Mm. Mm.
Natembea na hiki.
Mm.
Kama kitambulisho na picha yangu hii hapa.
Hii naona kimeandikwa mazingira.
Ulinzi wa mazingira na utunzaji wa mazingira bila kuharibu mimea.
Ah. Eh.
Sawa.
Mm.
Usalama wa mimea na usalama wa mazingira, yani ulinzi shirikishi.
Mm. Ah, okay.
Sawa, kutunza mimea.
Eh. Mm.
Ndio hiki serikali ujue inakutambua kwamba popote unapotembea lazima hivi vitu niwe navyo.
Sawa, pia ulisema kwamba kwenye ofisi yako ya kiganga pale na kwenyewe kuna msalaba.
Naam. Kule hakuna msalaba, kule nimetunza tu dawa. Kuna ofisi hiyo hapo, ipo hapo, ni ofisi yangu hiyo hapo.
Hakuna picha ya msalaba yote hata ya hivi. Eh.
Na hiyo tunakaa tunaanza mazungumzo.
Mm. Mm.
Sawa, kama una shida ndio tunakaa hapo na nieleza tatizo lako na kuhudumia dawa zako unazotaka.
Eh. Mm.
Kama sina nitakwambia bwana, hilo dawa, hiyo dawa sina.
Mm. Kwa hiyo kuna ofisi ngapi?
Ninazo ofisi tatu.
Ziko wapi?
Ninazo ofisi moja hii kama kanisa, nina ofisi hii hapa, nina ofisi hiyo hapo na ile kule ambayo nimetunza zile dawa.
Mm. Dawa. Kule kuna dawa za aina gani?
Kuna dawa za miti niliyochimba kwamba ukija wewe ndio naenda kukata na kupatia ukazitumia nyumbani.
Mm. Mhm. Mm. Ah, sawa.
Sawa.
Tuoneshe sasa basi hizo ofisi zingine.
Twende nikuonyeshe.
Kwa hiyo tuko hapa kwa mzee, tumetoka kuona sehemu moja kanisa, na sasa hivi katuambia na ofisi tatu. Kwa hiyo kwa sababu kwenye ofisi amesema pia kuna alama ya msalaba, tunaingia pia. Ametaka atuoneshe, so tunaingia aweze kutuonesha kuna nini na atupe story pia, na kama kuna mikasa ya pia atupe, atusimulie. Ehe, hii mic ngoja nikuwekee hapa.
Karibu.
Kwa hiyo hii ni ofisi nyingine, na kwanza kabisa ukiingia hapo unakutana na alama ya msalaba.
Hii ni ofisi nyingine.
Ehe. Kwa nini kuna alama ya msalaba hapa?
Kuna alama ya msalaba. Hii ni ile ni kanisa.
Mm. Mm.
Hapa ni ofisi yangu ya kufanyia kazi, kama msalaba ambao niliovaa kwenye nguo ndio unaukuta hata humu.
Mm. Mm. Mm.
Na hiki chungu ndio tunachowekea dawa humo.
Haiko chungu hapo kina dawa?
Hiki hakina dawa sasa hivi, tunawekaga Jumapili hicho hapa.
Eh. Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ndio kunawekwa dawa huko.
Tunakunywa.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.